Takhasus na specialize nafanya. Wasuila rahimahullah, swala nambari 34, aliulizwa Ibn Uthaymeen, muulizaji anasema hivi: ana mutakhassis fi ilmi alkaimiyai. Mutakhassis kwa maana ni ana specialize, kutakhassus, ana mutakhassis na specialize, nafanya specialization fi ilmi, katika elimu ya alkaimia. Alkaimia ni elimu ya chemistry, katika mambo ya science. Kuna biology, kuna physics na vile vile kuna elimu ya chemistry inaitwa kaimia, au kwa Kiswahili tutasikia tunasema mkemia mkuu wa serikali. Mkemia yatoka neno kwamba ni alkaimia, ni chemist. Kwa hivyo anasema mimi natakhasas katika elimu ya chemistry, wa utabi'u albuhuth, utabi'u kwa maana ninafanya albuhuth research, nafanya research kwa dirasati na masomo, dirasati yani masomo, allati ambayo tasaddaru fi hadha almajal, ndiyo ambayo yanayotasaddar kwa maana yanayoongoza katika almajal. Huna bimaana field. Nafikiri huyu mtu atakuwa yeye yuko university, labda pengine anafanya master au anafanya PhD. Wanasema wa utabi'u albuhuth, na ninafanya research wa dirasati, na elimu hiyo masomo, allati ambayo tasaddaru kwa maana yako mbele, fi hadha almajal, katika field hii au tuseme katika uwanja huu, likai astafidu, kwa lengo la kwamba nifaidike, wa ufidu, na niwafaidishe, min dhalika, kutokana na hilo, fi ai majalin, katika field yoyote au katika uwanja wowote au katika nafasi yoyote, eneo lolote, a'malu bihi, ambalo mimi nitafanyia kazi kwalo, sawaan, ni sawa sawa ikiwa ni mudarrisa, kwa maana ni mkufunzi, au musanni'an, au ni musanni'an akusudia ni engineer, yani mtu ambaye sasa anafanya labda katika kiwanda, ameajiriwa kama yeye ni musannia katika ni mkemia katika kiwanda kile, ataitwa musannia, yani anafanya ile chemistry yake aliyoipata anaiapply pale kutaka kujua zile ingredients zikoje na viwango vyake. Anasema ma'al ilmi, pamoja na kujua, bi anna dhalika, kwamba jambo hilo la kusoma chemistry na kufanya research, yashghaluni, linanishughulisha mno, an talabil ilmi shar'i, kutafuta au kusoma elimu ya kisheria. Fakaifa awfaqu bainahuma, basi nita awfaq, yani nitawafikisha, nitamechisha au nitaoanisha vipi baina nasoma elimu ya chemistry na halafu nataka kusoma elimu ya kisheria. Awfaq, nitafanya muwafaka vipi yani katika swala hili? Faajaba, akajibu Sheikh Uthaymeen rahimahullah biqaulihi, kwa kauli yake aliposema, ara, yani mimi ninaona, anna tawfiqa baina alilmaini, tawfiq yani kuoanisha baina elimu mbili, bimaana elimu ipi? Elimu ya chemistry na pamoja na elimu ya kisheria. Ara, naona anna tawfiqa baina alilmaini, baina elimu mbili, yumkin, inawezekana, yumkin ni jambo ambalo lawezekana kabisa, yumkin bihaithu, kwa namna ambayo tarakazu, neno tarakaz, kurakis, tarakazu, yani wewe itakubidi utarakaz. Mfano labda tuchukulie Kwamba tuchukulie ala sabili mithali kwamba mtu labda anasoma masomo haya ya kawaida, anasema ilmu sharii, kuna nahau, kuna sarfu, kuna balagha, kuna tauhidi, kuna hadithi, kuna tafsiri. Sasa mtu akaona mimi bwana bora ni focus zaidi kwenye hii hadithi, inaitwa kutarakas. Kutarakas yani kawa mtu una concentrate zaidi katika jambo moja hilo la hadithi. Sasa Sheikh anasema yawezekana masomo yote mawili ya kisheria na ya kisayansi, inawezekana, lakini katika namna ambayo bihaithi tarakuz, yani ufocus, uconcentrate, yani zaidi uzidishe zaidi ala ilmu shar'i, elimu ya kisheria, bwana elimu ya dini. Ama huku uwe na mkazo zaidi, soma bachelor ya science, lakini elimu ya dini nayo urakiz, ufocus sana katika elimu hiyo. Wayakunu huwa al-aslu ladaika, na iwe jambo hili la kusoma elimu ya kisheria ndilo la asili la msingi kwako. Wayakunu, na iwe huwa al-aslu ladaika, iwe ni jambo la msingi ladaika kwako kusoma elimu ya kisheria. Usibweteke ikawa ni mtu tu ambaye wasoma tu elimu hii ya sekula, lakini elimu ya dini unaiacha. Weka mkazo katika elimu ya dini na iwe ni jambo hili la msingi kwako. Wayakunu huwa al-aslu laika, wayakunu, na iwe talabul ilmi al-akhar, kusoma elimu nyingine. Wayakunu, na iwe talabul ilmi al-akhar, kusoma elimu nyingine, kwa maana elimu ya sekula hiyo, ala sabili al-fudhul, iwe kwa namna ya al-fudhul. Al-fudhul ni kitu cha ziada. Al-fudhul ni kitu ambacho jambo la ziada. Mfano kama mtu unapokula, kuna vyakula vingine inakuwa ni al-fudhul, ni vya ziada, lakini cha msingi unatakiwa ule labda vyakula vyenye protini nyingi, ule matunda. Sasa tena vyakula vingine vinakuwa ni vya ziada, havina mpango wote. Kwa hiyo anasema shekhe ni kwamba kusoma elimu nyingine, wayakunu talabul ilmi al-akhar, yani elimu ya sekula hii, ala sabili al-fudhul, iwe ni kwa namna ambayo sasa ni ziada. Kwa nini? Kwa sababu wewe utahitajia kuishi, na kuishi inabidi lazima uwe na kipato, na kipato lazima ufanye kazi, na kazi huwezi kufanya mpaka uwe na elimu. Kwa hivyo soma kwa ajili kwamba wewe upate kuishi kwa sababu ya riziki basi, lakini la msingi hasa ni elimu ya dini. Akasema thumma, kisha maa dhalika, pamoja na hivyo, tamaras hadha alilm athani. Neno tamaras kwa maana uendelee nayo, uifanyie kazi, kumaris. Thumma maa dhalika tamaris, upractice, ufanyie kazi hadha alilmu thani, hii elimu ya pili, min ajli, kwa ajili ya nini? Maslahatu, kwa ajili ya maslaha ambayo taudu alaika, yatarudi kwako, wa ala ummatika, na yatarudi kwa umati wako, bil khairi, kwa khairi. Anasema thumma ma'a dhalika, kisha pamoja na hivyo, tamaras, yani endelea kupambana, endelea kutafuta kusoma hadha alilmu thani, elimu hii ya pili, min ajli maslaha, kwa ajili ya maslaha ambayo maslaha hayo taudu, yatarudi alaika, kwako wewe, wa ala ummatika, na kwa jamaa zako, watu wako, bil khairi, yatarudi kwa khairi. Mithlu, mfano, an tastadilla bidirasatin hadha alilm, ni kule kustadili kwa masomo ya elimu haya, kusudia elimu ya sekula haya. Mithlu, mfano, an tastadilla, yani kuweka, kujenga dalili au kusimamia dalili, kushika dalili juu ya nini? Bidirasatin, kwa masomo ya elimu hii, yani elimu ya chemistry au ya physics au biology, ikawa unazungumza juu ya ukamilifu wa hikma ya Allah juu ya jambo fulani, lakini unalitolea dalili kisayansi Kwa hivyo hii ni faida anazungumza Sheikh, mithlu an tastadilla bidirasati hadha alilm, ni kwamba unastadili na elimu hii, masomo ya elimu haya juu ya nini? Ala kamali hikmatullahi azza wa jalla, juu ya ukamilifu wa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala kamali hikmatullahi azza wa jalla. Kwa maana hiyo utakuwa yani kwa maana utafanya kuoanisha neno rabtu, kuoanisha, kulinganisha au kuweka pamoja, warabtu, kuweka pamoja alasbabu, sababu, bimusabbabatiha, na ile yale ambayo yule aliyopelekea sababu, bimusabbatiha, yani yule ambaye aliyopelekea kuweko kwa sababu zile. Yani sababu ipo, lakini nani aliyofanya iwepo sababu? Kwa hiyo somo la sayansi litakuwa limekupa hoja, unaelezea juu ya kuweko kwa jambo hili, na jambo hili limekuweko kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo hivi ndio nakusudia shekhe. Inawezekana ikawa somo la chemistry likafanya ikawa ni hoja ya kueneza dini ya Allah pale ambapo panapohitajika sababu za kimsingi kwamba jambo hili ni jambo ambalo Allah amefanya kwa hikma 1 2 3 4 5 6 7. Nafikiri hii anakusudia shekhe kufahamisha kwamba elimu ya sayansi ina nafasi yake katika kueleza hikma za Allah au ukubwa wa Allah, uwezo wa Allah na vitu kama hivyo. Mfano, ala sabili mithali, tulipokuwa tunasoma hapa juzi katika darsa ya alfajiri Bulughul Maram, kuna hadithi tulisoma kwamba Mtume sallam idha waqa'a ad-dubab ala sharabi ahadikum falyaghmisuhu, akianguka nzi katika kinywaji cha mmoja wenu na amzamishe, thumma liyatrahuhu au liyanzihuhu, kisha amtoe na aendelee kunywa kinywaji chake. Sasa hadithi hii ukiangalia sasa, wanasayansi wanaitolea maelezo kwamba nzi anakuwa na ile hali ambayo mabawa yake mawili, moja tayari linabeba zile bacteria ambazo zilizokuwa ni za sumu, na bawa jingine ni bawa ambalo lina dawa ile yani ile maradhi yaliyoingia mle. Lakini baadaye riwaya ikaendelea kwamba Mtume sallam akasema kwamba nzi huwa yaltaqi, kwa maana akianguka katika choo, yani kinywaji, huwa anajikinga na lile bawa ambalo lilokuwa lina dawa, lina maradhi. Kwa hiyo nzi akiingia pap, anaelea bawa moja linakuwa juu. Sasa lile liloingia ndani lina maradhi. Kwa hiyo Mtume akasema unamzamisha ili hili bawa lilokuwa nje hili lina dawa ya yale maradhi, itakuwa umeneutralize. Sasa kisayansi wanaweza wakatoa hapa kwamba jinsi nzi anavyokuwa anavyobeba maradhi, anabeba kiasi gani na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ukielezea kisayansi basi litakuwa kichemistry na hivi na hivi, ni kidogo umeweka msukumo katika suala zima la kufahamika hikma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio kusudia Sheikh kwamba mithlu an tastadilla bidirasati hadha alilm, mfano kustadili na masomo haya ya kichemistry ala kamali hikmatullah, juu ya ukamilifu wa hikma za Allah, wa rabtul asbab, na ukawa unaunganisha sababu na nani, musabbibatiha, na yule aliyozisababisha zile sababu, wama ila dhalika, na mengineyo, mimma, katika yale ambayo yaarifuhu ghairuna, wanayafahamu wale wengine wasiokuwa sisi, wala naarifuhu fi hadhihi alulum, na sisi Waislamu ikawa hatuyajui katika elimu hizi za chemistry na biology. Wama ila dhalika, na mfano wa hayo, Mimma, katika yale ambayo yaarifuhu ghairuna, wanaelewa wasiokuwa sisi, yani kwa maana wasiokuwa Waislamu, wala naarifuhu, wala sisi pengine hatujui, fi hadha alulum, katika elimu hii. Fa ana aqul, basi mimi nasema hivi, yani Sheikh Uthaymeen anamalizia jibu lake. Fa ana aqul, nasema hivi, istamir, anamwambia huyu muulizaji, istamir, endelea, fi talabi alilmi shar'i, kusoma elimu ya kisheria, na watlub, na vile vile soma al-akhar, yani elimu nyingine. Istamir, yani endelea, usikatishe masomo yako. Fi talabi alilmi shar'i, kusoma elimu ya kisheria, na vile vile watlub, nasoma al-akhar, elimu nyingine. Al-akhar yani elimu iliyokuwa si kisheria, yani biology, yani secular. Lakini ij'al, jalia al-ahammu, al-ahammu sio muhimu, al-aham yani iliyokuwa muhimu zaidi, walmurakkiz alayhi, na kutilia mkazo zaidi, huwa ilmu shar'i, elimu ya kisheria. Elimu ya kisheria hii tutaifasiri huko nyuma nini maana yake. Lakin ij'al al-ahammu, lakini jalia lilokuwa la muhimu zaidi, walmurakkaz alayhi, na kuli focus zaidi au kuconcentrate zaidi, huwa ilmu shar'i, elimu ya kisheria. Kwa hivyo hapa shekhe ame balance baina elimu ya sekula na elimu ya dini. Amebalance vipi? Ni kwamba watu wasome elimu ya sekula, lakini elimu ya dini waisome zaidi. Kwa hiyo hapa nafikiri linajibiwa ile shubha ambayo inosema kwamba unajua bwana, hawa wanajiita masalafi hawa wanakataza elimu ya sekula, hawastaki kabisa, wao wanasoma elimu ya dini tu basi. Jibu linakuja hapa, Sheikh anasema istamir fi talab alilmi alshar'i watlub alilm alakhar. Kwa hivyo elimu ya kisheria isomwe, ambayo ndio msingi zaidi wa mtu, lakini elimu ya hii sekula isomwe. Hakuna katazo la watu kwamba wawatoe watoto zao shule kisa bwana mimi ni elimu ya dini ya kisekula hii bwana. Inapotoza watu hii. Kwa hivyo anamtoa mtoto wake kule, anambakisha huku. Baadaye mtoto anatoka huku, anakumbana sasa na ulimwengu, anakuta kwamba anakwenda kinyume nyume. Vipi? Hana idea yoyote katika elimu ya sekula, hana idea chochote. Kwa hivyo watu wasome watoto elimu ya sekula kwa ajili ya kwamba waweze kwenda sambamba na ulimwengu. Ulimwengu unakwenda katika teknolojia ya hali ya juu kabisa. Yani itafika wakati uko mbele, ndugu zangu Waislamu, ni kwamba kila mtu inabidi ili aweze kufanya jambo lolote lazima iwe computerized kila kitu. Nafikiri kama sasa hivi mnaona unataka passport basi omba online. Si unataka nini? Omba online. Haya, mtoto wako umemtoa shule kwa sababu unasema shule ni ukafiri, si nani na nini na nini. Haya, sasa anataka pasipoti kusafiri. Haya, anataka hiyo, itakuja mpaka leseni ya gari, leseni ya duka likwako mpaka uombe online, kibali cha kujenga nyumba online, sijui inataka kufanya nini online. Sasa wewe hujui chochote. Kwa shule ya sekula na elimu ya sekula ni muhimu sana. Watu wasikafikiria kwamba usalafi unapinga, unakataza elimu ya sekula. Si kweli hata kidogo, kama tulivyoona Sheikh Uthaymeen rahimahullahu alivyojibu swala hili. Naam, wasuila.